Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii ndugu yangu, kama unavyoangalia hapa, Dr. Sharifu akiwa katika ndani ya msitu na akiwa anawaandalia dawa nzuri ambazo zina mafundisho mazuri na pia anawaletea elimu ambayo mlikuwa mwifahamu. Hapa mbele yetu ni mti mmoja unaitwa mkoma. Hii mkoma ni mti wa maajabu sana na ni mti mzito sana. Sasa na leo nataka niwapatie faida itakayokusaidia wewe kama unasumbuliwa na wachawi. Basi nenda katika mti unaitwa mkoma. Ukishika katika mti wa mkoma basi kwa manuizi omba mti huo vizuri, alafu kata pingi zake, yani ukate vipande, basi tengeneza mambo. Ukishatengeneza mambo, basi utachukua na dawa moja inaitwa gonda koromo. Pia ukishachukua vitu kama hivyo, basi tafuta na maji ya kisima kisichokuwa kinakauka. Pia utachukua na maji ya bahari, pia utachukua na maji ya ziwa, na pia utachukua na michanga ya makaburini. Makaburi utachukua michanga, kaburi kama 7, basi utachanganya vitu hivyo pamoja, utakanga na mti huo. Pia baadhi ya hizo mambo za mti wa mkoma, basi utafunga katika kona zako kwenye pepsi nyeusi au kwenye chupa, basi utakuwa umekinga nyumba yako na wachawi. Hiyo ni dawa ya kuchunga, ya kukinga wachawi. Hiyo ni fasti ambayo nimewapatia. Pia kuna mazindiko mengi ya kukinga wachawi. Pia mti wa mkoma huu unaweza ukautumia kumlaani mtu. Yaani ukataka mtu apate jambo, mtu kakufanyia ubaya au kakudhulumu, kama wale matapeli wanaodhulumu watu, wanaowaibia pesa, basi mti wa mkoma ni kiboko yao. Huu mti una uwezo wa kumdhuru mtu na akapata tatizo bila kutarajia na akapata mitihani ya ajabu. Pia una uwezo wa kumfanyia mtu ubaya na ukamfikia hapo hapo, na ukimfanyia huyu mtu aweze akachukua ndani siku 7. Kwa uwezo wa mti huu ambao umepewa, ni mti mmoja hatari ambao ukichanganya na baadhi ya dawa unaweza ukamdhuru mtu aliyekudhulumu au akakuibia pesa zako au akakutapeli. Mti wa mkoma una uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Hiyo ni elimu ndefu sana. Leo nimeona tu niwafunulie kidogo. Basi kama utakuwa na shida, labda umedhulumiwa na mtu, basi naweza nikakuelezea namna gani ya kutumia mti wa mkoma. Kama unavyoangalia, huu ndio mti wa mkoma. Unakomesha kweli kweli mambo mengi. Unakomesha hata kijiti chake ukionacho kinakomesha vitu vingi. Masuala mengi. Huo ni mdogo lakini na huyo ni mkubwa wake, ndio mti wa mkoma. Pia unaangalia hapa niko polini, niko msituni. Dawa zangu nakuja na chuma msituni, natengeneza mwenyewe, naziandaa mwenyewe kama unavyoangalia. Hapa niko polini, Dr. Sharifu, naandaa dawa mwenyewe, natengeneza na Mwenyezi Mungu anajalia na zinafanya kazi nzuri. Basi Mwenyezi Mungu ndio kanipa kazi hii. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pia na ananiwezesha na anakuwa na afya nzuri na anazidi kusaidia. Najua nina vita vikali, napambana na watu mbalimbali na wachawi, na wengine hawapendi niwafundishe, basi mimi nawafundisha. Basi unaweza kunipata katika namba zangu za simu ambazo unaweza ukapiga 07 45 38 28 90, 07 45 38 28 90. Pia unaweza ukanipata WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha, ukaandika 255 745 38 alafu 28 alafu 90. Hizo ndio namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata kwenye Imo, pia unaweza ukanipata Facebook Dr. Sharifu Sharifu, ukapata namba zangu za simu na masomo mengi. Mwenyezi Mungu awabariki. Shukrani sana.